Ifanye. Kwa hiyo nimetangulia hilo kwanza kabla wewe hujasimama. Wote wameahidi, nadhani hesabu zake tutazipata, wanakokotoa kule. Wakimaliza watatuletea taarifa ahadi ni kiasi gani. Lakini naomba mbele yako kwa heshima na taadhima, naomba nisome majina machache walioahidi kumtolea Mungu kwa ajili ya jengo la kanisa. Namba 1, Pasta au mchungaji Lusekelo wa KKKT Boko ameahidi shilingi 1,500,000. Namba 2, Mheshimiwa Neema ameahidi shilingi 500,000.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Namba 3, Mheshimiwa Kaliwayo ameahidi shilingi 5,000,000. Namba 4, Mr. and Mrs. MH, hii inaitwa Dot Haz, nadhani hajaandika kiasi lakini naye kaahidi. Mheshimiwa Jaji Geoffrey ameahidi shilingi 300,000.
Bwana asifiwe.
Hakimu Eliet Ilenge Mwailolo ameahidi shilingi 200,000. Alex Lukahula Gejeje ameleta.
Ameileta sasa hivi huyu hakimu, nimekabidhi.
Hakimu Eliet Ilenge Mwailolo kashakabidhi ila ahadi yake kamaliza. Alex Lukahula Gejeje ameahidi shilingi 50,000. Mchungaji Rufene ameahidi shilingi 50,000. Bishop Grayson Badatu ameahidi shilingi 100,000. Bishop Nathan Nyembwe ameahidi shilingi 80,000. Mr. and Mrs. Ahazi Charlie ameahidi shilingi 1,000,000. Bishop unaitwa Telephone Guy ameahidi shilingi 100,000. Kwa hizi ndizo ahadi ambazo watumishi wa Mungu wameamua kumtolea Mungu, wameahidi kulijenga kanisa.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo sasa tunasubiri hesabu ya ahadi zote.
Huko sasa.
Mwandishi
Huko. Huko napo sasa.
sasa hapo meza kuu na kuachia mgeni rasmi ndio wape maiki huko, ndio maana sijagusa kabisa. Wape maiki mwenyewe kwa sababu kwangu ni wakubwa sana hao. Yaani hapo kwangu sisogei hata kwenye viatu vyao. Sasa naomba karibu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naahidi kutoa 200,000.
200,000. Asante sana,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi sipo mbali, naahidi kutoa 200,000.
asante sana. Askofu Machachari anapiga ngumi Bagamoyo na yeye anarudisha baadaye na shida. Hongera sana, hongera sana,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sisi tulishachukua kadi, kwa hiyo ambayo jumla inakuwa ni 500,000. Amen. Kadi yetu.
asante sana.
Labda kuna mwingine ambaye amebakia.
Mwingine jamani, ambaye anataka kuna nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mzee wa kanisa Frey Kisima, ni katibu wa Askofu Grayson. Tuko pale Tanzania International Fellowship Church, Gongo la Mboto, wilaya ya Ilala. Hapa tuko wilaya ya Kinondoni. Mimi si vyema sana nikamzidi askofu wangu, lakini angalau nimkaribie karibie yeye. Najua kuna sehemu ameandika, lakini baadaye atataja kiwango kikubwa zaidi. Nitatoa fedha taslimu shilingi 50,000 na baadaye nitamalizia shilingi 50,000, lakini leo cash nitatoa shilingi 50,000.
Jamani, makofi kwake, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Asante sana. Waandishi mko wapi? Waandishi, mtumishi hapo ameshasema eh? Wanaandika, wanajua jina lake.